Al-imamu ladil ni kiongozi mwadilifu, atapata nafasi ya kuingia katika shamiana hiyo, kivuli hicho, yauma la dhilla illa dhilluhu. Kisha baadaye ndo wanafuatia wengine, lakini wa mwanzo kabisa al-imamu ladil, ma lam ya'mur bimaasiya, madhali kiongozi huyo, mtawala huyo hajaamrisha maasia, na maasia yanaamrishwa kwa namna nyingi. Si lazima uinuke kwenye kikuza sauti mbele za watu uwaambie watu kazi nini nyote, hiyo leo halali tunaweka, hakuna kosa lolote kuzini, au unaamrisha leweni nyote, au unaamrisha balaa jingine. Ni kwamba utakayoyafanya katika maeneo ya Waislamu ni kwamba unawaamrisha wafanye fujo. Pale utapokuwa kila kitu kwako ni upuuzi mtupu, na hata kama utaweka uchumi wenyewe utegemee mambo ya kuuzwa ulevi, mambo ya kufanya danguro kwa wanawake, mambo mengine mbalimbali, kama utaweka hivyo, ina maana kwamba watu umewaamrisha uovu, na hapo itakuwa hapana taa tena, na baraka yote umeifuta, na ile amani unayoizungumza Muislamu kwamba unataka amani na utulivu, hapa itakuwa umefunga milango wewe mwenyewe ya amani, umeitia kufuli ambayo haiwezi kufunguliwa na yoyote ile. Amani imefungwa kufuli, isipokuwa kitakachoonekana hapo sasa ni shari tupu. Unamtegemea afanye nini mlevi? Kwani maana tushaona tumeuza pombe, we mbona hatuendi? Mbona hatubariki? Tumefanya fiski za danguro, wi mbona hatuendi? Tumecheza kamari, we mbona hatuendi? Mbona shida zimeongezeka zaidi? Sasa iliyobaki asulhu maa Allah, na amani ipo hapo, salama iko hapo, utulivu uko hapo. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad.